Wasanii kutokea kwenye group la BTS ambalo linapatikana pale Korea Kusini. Hawa vijana nadhani watu wengi watakuwa wanawafahamu kwa sababu ni watu ambao wanapendwa kinoma noma, yani katika moja kati ya magroup ambayo yamejipata, basi hawa washikaji wamejipata kinoma noma, na cha kufurahisha ni kwamba ni vijana wadogo tu, lakini namba wanazopiga na kwenye show zao watu ambao wanaenda kuwatazama ni ajabu sana. Sasa hawa washikaji wapo saba, na kwenye hili group lao vijana wote ambao wanapatikana hapa inatakiwa wapitie jeshi. Hii ni sheria ya nchi ya Korea Kusini. Kila kijana lazima apite kwenye mafunzo ya jeshi. So baadhi ya hawa vijana walienda jeshini na kuna baadhi ya picha zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwaonyesha wakiwa wameenda jeshini, na kuna baadhi ambao bado walikuwa hawajaenda kutokana na umri labda haukufika. Sasa hivi wameweza kutoa tamko kidogo kuhusiana na mashabiki ambao walienda mara ya kwanza kwenda kufanya walienda kwa mapenzi tu kwenda kuwatazama walioenda jeshi mara ya kwanza, lakini ilikuwa kama vile ni fujo kidogo. Hapa nawazungumzia mafans wa BTS wenyewe, wale die fan walienda mpaka kambini, unaambiwa kwenda kuwatazama tu hawa vijana. Sasa ilikuwa kidogo imeleta shida kwenye upande wa usalama. Sasa kwa raundi hii, kwa sababu kuna watu wanaenda pia kutokea kwenye hili group hapa, namzungumzia RM, Jimin, V pamoja na Jungkook. Hawa kwenda jeshini. Sasa time yao imefika na inabidi waende kutimiza hiyo sheria ya serikali ya Korea Kusini. Sasa wameomba kwamba mashabiki waache tabia ya kwenda kuwa sumbua kambini wakiwa kambini, yani waache basi, waache wamalize mafunzo then wakirudi kazi ya muziki inaendelea. Wakati huo kazi zao ambazo zipo mtaani bado zinaendelea kufanya vizuri. Inabidi mashabiki waishi nazo hizo kwanza, wasubiri kwanza wamalize kile kitu ambacho serikali ya Korea Kusini inahitaji wao kuamini wakifanye. Na hii yote unaweza kauliza kwa nini wanaenda sasa jeshini. Hii ni sheria ya Korea Kusini kwa sababu wanajihami, wanataka wananchi wake wote, especially ni vijana wale waweze kuwa ngangali, wawe imara, kwa sababu tunafahamu Korea Kusini na Korea Kaskazini hawako sawa. Kwa hiyo wanajihami na wenzao. In case imetokea vita, in case imetokea tatizo lolote linalohitajika kutumia nguvu, basi wanakuwa na nguvu kazi za taifa. Yani kwamba kijana yoyote anaweza akachukuliwa na akaingizwa kwenye jeshi kwa ajili ya kwenda kupambana. So haijalishi wewe ni star, haijalishi wewe upo kwenye hadhi gani, kama ni kijana hujapitia jeshi basi ni lazima uende. Ndio maana pia hawa BTS waliokuwa wamebaki hawajaenda jeshini, basi inabidi waende kutimiza kile kitu ambacho kinahitajika. By the way, mara ya kwanza alienda J-Hope, so hao ni watu waliotangulia, lakini hawa watu wengine walikuwa bado hawajaenda. Sasa hii ni time yao. Niambie kwenye comment section unaona wakubali hao washikaji na kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi kutokea kwenye group hili. Mimi ni Lil CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Thank you for your time. Peace.